Hizi ni update za Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba, mwenzangu ni Jovin Machele. Mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwajali wakulima nchini kwa kutoa mbolea za ruzuku. Amesema kwa wakulima waliofanikiwa kutumia mbolea za ruzuku kwa msimu wa kilimo mwaka 2022-2023 wamenufaika na wameongeza uzalishaji.
Mimi naitwa Peter Joseph Serukamba, ni mkuu wa mkoa wa Singida. Tunawashukuru watu wa TFRA kuja kukutana nasi kwa ajili ya kuanza msimu wa kilimo msimu ujao. Sisi tuna mkakati wa kuhakikisha tunawaandikisha wakulima wote wanaolima hapa Singida kwa ajili ya waweze kufaidika kupata mbolea za ruzuku. Tunajua kuna uandikishaji kwenye madaftari na sisi tutaanza mikutano. Mimi nitakwenda kila halmashauri, nitakutana na wenye viti wa vijiji wote na maveo na viongozi wa halmashauri ili tuweke mkakati wa kuhakikisha tunaandikisha watu wengi kadri inavyowezekana. Na kwa sababu nia yetu tunataka kazi hii tuwe tumeimaliza by mwezi wa 7, kwa sababu msimu wetu kilimo kinaanza mwezi wa 9, tunataka tumalize hii kazi kati ya mwezi wa 6 na wa 7 ili tuwe tumewaandaa watu wetu tayari kwa ajili ya kupata mbolea za ruzuku. Lakini pia nia yetu tungetamani sana mwaka huu tujitahidi kila mtu aweze kutumia mbolea, kwa sababu tumeona maeneo ambayo wametumia mbolea wamepata mazao mazuri sana, na nia yetu tunataka mwaka huu tu double production ya mkoa wa Singida.
Tulikuwa tuna zoezi la mbolea ruzuku kwa mwaka 22/23, lakini serikali ya awamu ya sita imeamua ili zoezi liwe endelevu mpaka hapo bei ya mbolea itaposhuka na kuwezesha mbolea ipatikane kwa bei nafuu. Sasa hivi tunaanza kujiandaa na msimu wa 23/24 ambao tutaendelea na zoezi la usajili wa wakulima, na pia tutauisha taarifa za wakulima waliojisajili katika msimu unaomalizika wa 22/23. Sasa kama tunavyofahamu, mfumo ni wa digital na hatua ya kwanza ni kusajili wakulima ili kumtambua mkulima ni nani, beneficiary wa mbolea. Sasa tumekuja hapa mkoani Singida tukiwa tunahamasisha wakulima wajitokeze kujisajili na vile vile wajitokeze katika kuuisha taarifa zao. Vile vile tunaona huu msimu uliopita ulikuwa na changamoto za usambazaji. Hilo ndio zoezi gani imetuleta kuangalia, kuzungumza na vyama vya ushirika, kwa sababu safari tutatumia vyama vya ushirika katika usambazaji. Vile vile kuangalia maghala ya serikali ambayo yatapatikana ili kupeleka mbolea kwa wakulima. Kimsingi hatutaki mkulima aende umbali zaidi ya kilomita 15. Sasa ili zoezi lafanyikaje? Lazima tufanye maandalizi. Maandalizi ndio tumekaa na vyama vya ushirika, vimejitokeza na viko tayari kufanya usambazaji wa mbolea ili kuhakikisha wakulima tunafikia lengo letu la wakulima kutokwenda umbali zaidi ya kilomita 15. Vile vile tumefanikiwa kupata magodown. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametuhakikishia na amewaelekeza wote walete magodown ili tuweze kukamilisha hili zoezi, na tunataka inapofika tarehe 1 mwezi wa 7 mbolea zote zipo na wakulima waanze kununua ili kuondoa usumbufu wakati wa msimu ukiwa katika high season. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa Singida, Mheshimiwa Serukamba, kwa kutukaribisha na kuwezesha zoezi letu.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Imeandaliwa na Jovin Machele, imesomwa nami Fadhili Komba.